Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Kwa jina la Allah ambaye tunayemuhimidi na kumsalia mtume wake, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aturidhie katika kikao hiki na aturahisishie kuweza kupata mafundisho yatakayo tufaa katika dunia yetu na akhira yetu. Hili ni darasa namba 6 tukizungumzia kuhusu Mariamu na mwanaye Isa ibnu Maryam anayejulikana kwa jina la Yesu au Jesus, mtume katika mitume wa Mungu, bwana katika mabwana wenye heshima katika dunia hii, neno la Mungu. Kwenye darasa namba 6 tunazungumzia istifau Sayyidati Maryam, kuteuliwa kwa huyu mama ambaye anajulikana kwa jina la Maryam, uteuzi wake alioteuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kuchaguliwa kwake katika wanawake wa ulimwenguni, akapewa cheo na akapewa majukumu ambayo mwanamke mwingine hakuweza kupewa. Zungumzie huko mwanzo kwamba Uislamu ni dini ambayo inayomjua Mariamu kama mama mwenye heshima. Alihifadhi utu wake, akamjua Mola wake, na Allah subhanahu wa ta'ala akamchagua ili aweze kubeba mimba ya mtoto ambaye asokuwa na baba, kama aya ya uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala kukipa kitu uhai sehemu ambapo hakuna yoyote anategemea kwamba kitu kinaweza kupewa uhai, kama jinsi alivyomuumba Adamu bila kuwa baba wala mama, akamuumba Hawa kutokana na Adamu bila mama, na vile vile alimuumba Isa kutoka kwa mama bila kuwa na baba. Na Mungu akatuambia ndani ya Qur'ani, mfano wa Isa mwana wa Mariamu ni mfano wa Adamu, alimuumba katika udongo kisha akasema kuwa na akawa. Istifau Sayyidati Maryam, kuteuliwa kwa mama Maryam. Lamma kanat almadiyatu musaitiratu ala bani Israil, pindi zama za Bani Israili jambo la materialisme lilikuwa ni jambo ambalo limezagaa kwa wingi. Watu hawaoni ya kwamba mtu anaweza akatenda jambo mpaka pale ambapo patakuwa sababu nyingine. Kwa hiyo lamma kanat almadiyatu musaitiratu ala bani Israil watamakkanat minhum arada Allahu azza wa jalla an yab'atha ilayhim rasulan fi kulli tasarrufatihi amru ghaibi. Mungu alipoliona jambo hili limewavaa Banu Israili na wanalitanguliza katika mambo yao, alitaka kukifanya kitu ambacho si cha kawaida, kumleta mtume ambaye hali zake zote zimegubikwa na mambo ya kighaibu, wa kulluha kharijatun anil madiyati wal asbab, mambo yanayohusikana na kiumbe huyo yako mbali na materialisme, yako mbali na sababu ambazo mwanadamu anazofanya ili kitu kuweze kupatikana. Ukitaka kujenga nyumba unafyatua matafari, unaleta wafundi, unapandisha, kila kitu kinakuwa tayari. Hauwezi ukafikiria kwamba nyumba itapatikana bila kufanya sababu ya nyumba kupatikana. Ni lazima ushughulike. Ukitaka kula karanga ni lazima ulime shamba, uvune na hatimaye karanga uzipate. Kama jinsi ukitaka kufanya jambo lolote ni lazima ufanye sababu ya hilo jambo kuweza kupatikana. Kama jinsi ukitaka kumpata mtoto unamuoa mwanamke, baadaye mnafanya tendo la ndoa, ananasa mimba, anakuzalia mtoto wa kiume au wa kike. Kwa hiyo lazima ufanye sababu ya mtoto kuweza kupatikana. Lakini Mungu alitaka mtoto aweze kuzaliwa bila sababu ambazo binadamu wamezizoea, ili awatoe katika ile hali ya kawaida, kama jinsi alivyoweza kumruzuku Maryam matunda bila kuwa na sababu ya kuchuma kwenye mti au yoyote kuweza kuyaleta na kuyaweka kichumbani mwake. Anashtuka tu papo kwa hapo chakula kinapatikana. Mungu vile vile alitaka aseme neno kuwa na likawa, mtoto aingie katika tumbo la Mariamu na baadaye aweze kuzaliwa bila kuwa na sababu ya mtu ambaye ameweza kumdunga mimba. Hamlun bi amri ghaibi, mimba ambayo imefanyika katika hali ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anajua. Wa ijazu bi amri ghaibi wa rafun bi amri ghaibi, yote ambayo yaliyogubika huyu kiumbe wa Mungu Isa alayhi salamu, ambaye baadaye atakuja kuwa mtoto wa Mariamu, ambaye ni mteuliwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni mambo ya kighaibu. Mimba yake imeingia kighaibu, Mungu ndiye anajua namna ilivyoingia, na baadaye akapandishwa mbinguni kutoka hapa ardhini katika njia ambazo Mungu mwenyewe ndiye anajua namna alivyompandisha mbinguni. Wakanat alhajatu lihadhihi naqlatu alanifa, ilihitajika hili jambo ambalo ni likubwa zaidi liweze kupata jambo, lishiddati ma kanu alayhi min alinghimasi fi tilka almadiyati. Mungu alitaka kuwabadili fikra Banu Israili watoke katika hali ya kutegemea materialisme waende katika hali ya kutegemea nguvu ya Mungu. Faqad taamala Banu Israili fil kainati, Banu Israili waliweza kutizama vitu ambavyo vinavyopatikana katika ulimwengu huu. Fawajadu anna takathuruha la yakhruju an zawjaini, wakaona ya kwamba wingi wa vitu hivyo kusema uongezeke ni lazima paweze kuwa sababu ya vitu viwili ambavyo vinavyozalisha kitu ambacho ni cha tatu. Mume na mke wanakutana ili waweze kumpata mtoto, mnyama na mnyama wanaparamiana ili waweze kupata vijitoto. Faqad taamala Banu Israili fil kainati, Banu Israili walitizama viumbe ambavyo vinavyopatikana katika ulimwengu huu. Fawajadu anna takathuraha la yakhruju an zawjaini, wakakutana ya kwamba kuongezeka kwa vitu ambavyo vinavyopatikana katika ardhi vinatoka katika vitu viwili viwili, mume na mke. Hata fi alami nabatati, hata katika mimea kuna mume na mke. Faatahumullahu taala biisa min ummi faqat, Mungu akawaonesha uwezo wake akamleta kiumbe ambaye anaitwa kwa jina la Isa kwa mama bila baba. Liyakhla min qulubihim ta'alluqahum bil asbab, ili aweze kuondoa katika nafsi zao kwamba ni lazima iweze kupatikana sababu ya kusababisha kitu. Fallahu ta'ala huwa khaliqul asbab, ili aweze kuwajulisha ya kwamba Mungu ndiye mwenye kusababisha vile ambavyo vinaitwa kwamba ni sababu ya kitu kuweza kutenda, kinatenda. Kwa sababu bila Mungu kuweza kusababisha vinavyosababisha kitu cha tatu kuweza kutokea, haviwezi vikafikia kwenye natija. Mume na mke wanaweza kuishi katika maisha ya ndoa, lakini wasimpati mtoto. Kama jinsi unaweza kupandikiza usipati mimea kama Mungu hakuamua mimea iweze kuota. Kwa hiyo Mungu ndiye mwenye kusababisha mambo yaweze kutokea, na huyu Mungu akiziondoa hizo sababu anaweza akafanya vile vile mambo yatokee bila kuwepo sababu yoyote. Wa maadama huwa khaliqu sabab, kwa sababu yeye ndiye muumbaji wa sababu, fahuwa alqadiru ala jali sababu yatakhallaf Fayujidu shay'in min ghairi sabab, kwa kuwa yeye ndiye mwenye kuleta sababu na anasifanya sababu zinaleta matunda yaliyokuwa mazuri baadaye, anaweza akaleta matunda bila kuwa na sababu yoyote. Fatakhruju alqulubu min ataalluqi bil asbabu ila taalluqi bimusabbibil asbabi subhana. Kwa nini Mungu anafanya hivyo? Ni kutaka kuwafahamisha binadamu ya kwamba nyinyi msifikiri kwamba matokeo haya yanatokea kwa sababu ya haya ambayo mliyoyafanya, bali jueni ya kwamba yuko yule ambaye anaweka nguvu sababu hizo ziweze kufanya kazi, na huyo ndiye ambaye inabidi mumtegemee zaidi na sio kuzitegemea sababu ambazo mnazozifanya. Kama jinsi wewe mwanadamu unatoka nyumbani kwako unakwenda kufanya kazi ili uweze kuipata riziki, hauwezi moja kwa moja kufikiria kwamba riziki unaipata kwa ujanja wako, kwa sababu wako wale ambao mko sawasawa kimasomo, wako wale ambao mko sawasawa kiumri, wako wale ambao mko sawasawa kila kitu, lakini mapato yenu ni tofauti. Kwa nini? Kwa sababu yule ambaye aliyewakadiria riziki ndiye ambaye ameamua wewe upate kingi na yule apate kidogo, ingawa nyinyi wote mko sawasawa, una diplome na yeye ana diplome, una lisansi na yeye ana lisansi, lakini wewe una kazi, mwingine hana kazi. Kwa nini? Kwa sababu ugawaji wa Mungu umeamua mambo yaweze kuwa hivyo. Wakana la budda min tahyiati almar'ati allati satakunu mahalla litilka alkaramati alazimati tahyiatin khasa. Sasa Mungu anataka kukifanya kitu cha maajabu katika ulimwengu, kumpata mtoto ambaye asiyekuwa na baba. Huyu mtoto inabidi mazingira yake yaandaliwe, na mazingira kusema yaandaliwe ni kumwandaa mwanamke ambaye atakayeweza kulifanya hili jambo la mazingira ambayo yasiokuwa ya kawaida, hata takuna mutmainnata li amri rabbiha. Huyu mwanamke inabidi aandaliwe ili aweze kuwa katika hali ya itumanani, utulivu wa hili jambo ambalo Mungu atalifanya, alikubali kama ni tokeo ambalo Mungu mwenyewe alitaka liweze kutokea. Litaktania hiya kabla an yaktania almujtama, inabidi Mariam aweze kukinaika ya kwamba Mungu ndiye amefanya uwezo huu, jambo hili liweze kutokea kabla ya jamii ambayo Mariam anaishi hemo kuweza kukinaika. Kwa hiyo kama yeye mwenyewe hajakinaika ya kwamba huu ni uwezo wa Mungu, vipi atawakinaisha wale ambao waliomzunguka kama amempata mtoto katika uwezo wa Mungu kimaajabu maajabu? Kwa hiyo ye mwenyewe kwanza inabidi aweze kukinaika ya kwamba huu ni uwezo wa Mungu, na kusema aweze kufikia hii daraja ya kukinaika, inabidi Mungu aweze kumwandalia mazingira ya kufanya aweze kukinaika, akampa malezi kuanzia katika utoto, akalelewa na nabii ambaye amesoma kwake tabia zilizokuwa nzuri, mwenendo ambao uliokuwa mzuri, ibada za kwa wingi, akamjua Mungu wake kiasi ambacho kilichokuwa kikubwa. Kwa ajili hiyo, itakapofikia wakati wa mambo makubwa, bila shaka atajua ya kwamba huu ni uwezo wa Mungu. Inna Allaha astafaki. Kwa ajili hiyo Mariamu alipewa ujumbe wa kumwambia kwamba Mungu amekuchagua wewe, Mungu amekuteua, amewatizama watu wote, lakini wewe ndiye ambaye umekuwa mteule kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu uteule ulikuwa vipi? Arsala Allahu malaikata litukhbira Maryama biistifaiha, Mungu aliwatuma malaika waende kwa Mariamu na kumpa habari za kwamba amechaguliwa. Kama arsala Allahu malaikata min qabli li Zakaria litubashira biyahya alayhi salam, kama jinsi Mungu alivyowatuma malaika huko mwanzo kwenda kwa Zakaria na kumbashiria kwamba atampata mtoto katika uzee. Akhbaratil malaikatu Maryama radhiyallahu anha bi anna Allaha astafaha wa faddalaha ala nisa'il alamin. Mungu aliwatuma malaika kuja kumwambia Mariamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemteua na akamfadhilisha katika wanawake ambao wanaopatikana ulimwenguni. Wewe Mungu amekutizama na akakufanya kwamba wewe ndiye bora kulikoni wanawake wote ambao wanaopatikana ulimwenguni. Watalabatha bisalati walibada, malaika wakamuomba aweze kusali kwa wingi na kufanya ibada kwa wingi. Anasemaje Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu chake? Anasema wa idh qalatil malaikatu ya Maryamu inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin ya Maryamu kunuti lirabbiki wasjudi warkai ma'ar rakiin. Ewe Maryam, Mungu anasema kusema pindi malaika waliposema kumwambia Maryamu, hakika Mola wako, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagua na akakutaharisha, akakuchagua ukawa wewe ndiye mwanamke wa pekee ambaye Mungu amechagua katika wanawake wote wa ulimwenguni. Ewe Mariamu, kuwa mnyenyekevu kwa Mola wako, msujudie Mola wako, urukuu kwa ajili ya Mola wako ukiwa pamoja na wenye kufanya rukuu. Maana istafaka, hili neno istafaka maana yake nini? Ai ikhtaraka wajtabaka litaatihi, Mungu amekuteua na akakuchagua uweze kuwa ni mwenye kumtii. Wa khassaka likaramatihi, akakuhusisha na karama zake. Kwa hiyo Mungu amekuchagua na zaidi ya hapo akakutoharisha. Taharaka, taharaki, amekutoharisha vipi? Ai tahara imanak min alkufri, tahara imanika min alkufri, ametoharisha imani yako akakuweka mbali na ukafiri. Maana yake wewe ni mwenye kuamini kweli. Wabadanika min arraib, na vile vile ameweza kusafisha mwili wako, hauna matatizo yoyote. An ibni Shawdhab qala kanat Maryamu alayha salamu taghtasilu fi kulli layla. Yuko mmoja katika wema waliotangulia amesema kwamba Maryamu alikuwa akikoga kila usiku. Kwa hiyo ana usafi wa moyo na ana usafi wa mwili na ana usafi wa imani. Wastafaki ala nisai alamin, Mungu amekuteua katika wanawake wa ulimwenguni. Ai faddalaka ala nisai alamina fi zamanika, amekuchagua katika wanawake wanaopatikana katika nyakati ambazo ulizomo. Wa ikhbaru almalaika li Maryama biistifai llahi laha, habari za malaika kumletea ujumbe Maryam kwamba ameteuliwa. Watathhiriha watafdhiliha ala nisai alamin, na kwamba ametoharishwa na kufadhilishwa katika wanawake wa ulimwenguni. Tamhidu liamriha bilibadati walqunuti wataa, ni kumwandaa ili kuweza kuchukua maamrisho ya kufanya ibada, maamrisho ya kufanya unyenyekevu, maamrisho ya kujilazimisha kufanya kila ambalo aliloweza kuamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anamuandaa Maryamu kwa kumpa ujumbe kwamba yeye ameteuliwa. Baada ya kujua ya kwamba yeye ni mwenye kuteuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, inabidi sasa afanye nini? Afanye yale majukumu ambayo aliyoweza kupewa na Mola wake.
Uteuzi wa kuteuliwa Maryam si jambo la kawaida, bali ni jambo ambalo Mungu ametaka litimie, na kutimia kwake ni dalili ya kuonesha kwamba si mtu wa kawaida. Undhuru ila Maryam warizqu alaiha yatajaddad, tizama kuhusu huyu mwanamke pindi riziki inamjia mara kwa mara, sehemu ambayo inakotoka haijulikani. Mungu mwenyewe ndiye anamruzuku.
Kwa sababu amemteua. Undhuru ila Maryam wal malaikatu alaiha tataraddad, tizama Mariamu huku akitembelewa na malaika kuja kumpa habari. Undhuru ila Maryam walbisharati alaiha tatanazzal, mtizame Mariamu huku Mungu akizidi kumbashiria. Allah anasema ya Maryamu kunuti lirabbiki wasjudi warkai ma'arrakiin, ewe Maryam, mnyenyekee Mola wako, usujudu kwa ajili ya Mola wako, uweke uso wako chini ili ujizalilishe mbele ya Mola wako. Ingia katika ibada ukiwa pamoja na wenye kufanya ibada. Ai atii rabbaki, mtii Mola wako. Wa atili alqiyama fi salati lirabbiki, refusha kisimamo chako cha sala kwa ajili ya Mola wako. Walkunutu wataa, uweze kuwa ni mwenye kunyenyekea. Waqila alkunutu tulu alqiyam. Katika tafsiri vile vile imesemekana ya kwamba kunuti maana yake ni kusimama kwa wingi. Ndiye maana mzozo wa kielimu ambao unaoambatana na kukunuti asubuhi, kwamba wamoja wanaona ya kwamba ni kuomba dua katika sala ya alfajiri, lakini huku wengine wakiona ya kwamba ni kurefusha sala wakati wa alfajiri. Kwa hiyo Mariamu amepewa amri ya kuweza kumnyenyekea Mola wake kwa wingi na kufanya ibada kwa wingi, ili atakapokuwa mcha Mungu, lile jambo ambalo litakalojitokeza baadaye katika maisha yake liweze kuwa ni jambo la kawaida, aweze kukinaika nalo, kwa sababu ni jambo limetoka kwa yule ambaye anayemnyenyekea usiku na mchana. Ma hiya sayyidatul azra'i li rabbiha, ha hiya sayyidatul azra li rabbiha tataabad. Huyu ni Maryam ambaye aliyekuwa bikira akimwabudu Mola wake. Fatarkan watasjudu, akirukuu na kusujudu, watusalli wataknut, akisali na kurefusha ibada zake kwa wingi. Shukran lirabbi. Kwa nini anafanya yote haya? Anayafanya yote haya kwa sababu ya kumshukuru Mola wake. Mola wake yupi? Alladhi istafaha wakhtaraha, yule ambaye amemteua na kumchagua kwamba yeye ni bora kulikoni wanawake wote. Fahiya tuqabilu ni'amillahi wa fadlihi bitaatihi wa ibadatihi, neema ambazo Mungu alizompa za kumfadhilisha na kumteua, na yeye anazishukuru mama huyu kwa kufanya ibada na kumtii Mola wake. Qala al-Imamu al-Auza'i, anasema Imamu al-Auza'i akitufahamisha kuhusu habari za huyu mama Maryamu akisema, lamma qalat almalaikatu li Maryam, pindi malaika walisema kumwambia Maryam, ya Maryamu kunuti li rabbiki wasjudi warkai ma'arrakiin. Pindi waliposema maneno haya, ewe Maryam, mnyenyekee Mola wako, muabudu Mola wako, sujudu na uruku pamoja na wenye kurukuu. Qamat Maryamu fi salati hatta waramat qadamaha, Maryamu alisimama katika sala huku akirefusha mpaka miguu yake inavimba. Wasalata qaiha, hadi maji yanabubujika kutoka katika miguu yake. Waruwiya anhu aidan qawluhu, pia vile vile kuna upokezi mwingine ambao umepokelewa kutoka kwa Imamu Al-Auza'i akisema, rakadat fi mihrabiha rakiatan wa sajidatan wa qaima. Alikuwa mama Maryam, alikuwa huyu mama ambaye anajulikana kwa jina la Maryam, akiwa chumbani mwake, sehemu ambayo anayofanyia ibada usiku mzima, yuko katika kurukuu na kusujudu na kusimama kwa ajili ya Mola wake, hatta nazalatil ma'ul asfaru fi qadamaiha, mpaka maji ya njano yanatoka kwenye miguu yake. Radhiyallahu anha, Mungu amrizie huyu mama. Waqala Yahya ibnu Abi Kathir, Na amesema Yahya ibn Abi Kathir, sajadat Maryamu hatta nazala almau al-asfaru fi ainaiha, amemsujudia Mola wake huyu mama Maryam. Maryamu alimsujudia Mola wake mpaka maji yanabubujika kutoka katika macho yake. Maana yake alisujudu kwa wingi. Tafsiri Ibn Kathir, juzu la pili, ukurasa wa 42. Subhanallah, utakasifu ni wake Allah subhanahu wa ta'ala. Fa ayu inqiyadi li amri llahi hadha, unyenyekevu uliokuwaje wa kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa kiasi hiki. Wa ayu iltizamu lidini hadha, mtu anajilazimisha kuifata dini yake kwa kiasi kikubwa kiasi hiki. Huyu mama hakuwa mama wa kawaida, alikuwa ni mama ambaye alifaa kuteuliwa kuwa ni mama bora katika wanawake walimwengu. Ruwiya an Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu annahu qala, kuna upokezi kutoka kwa Ali kwamba amesema, salatu Maryami ibnata Imrani 12 raka, sala aliyokuwa akiisali Maryam binti wa Imrani zilikuwa ni rakaa 12. Man sallaha fi yaumin bana Allahu lahu baitan fil janna, atakayezisali katika siku Mungu atamjengea nyumba huko peponi. Habari hizi zinapatikana katika kitabu Kanzul A'mal. Inna Allaha ta'ala la yuhayyi'u sayyidata Maryama bidhalika wa yu'idduha litalaqi amra Allah haythu sayuhaqqiqu fiha iradatihi wa yaj'aluha tunjibu waladan bila abi. Mungu anamwandaa huyu mwanamke ili baadaye aweze kulipokea jambo lisilokuwa la kawaida, jambo la kumzaa mtoto ambaye asiyekuwa na baba. Wastifau llahi li Maryam natijun an istifaihi li ali Imran. Kumteua Maryam ni jambo ambalo vile vile lina alaka na kuteua familia ya baba yake ambayo ni Ali Imrani, kama aliposema Allah subhanahu wa ta'ala pindi alipozungumza kwamba familia hiyo ni familia ambayo imeteuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akasema inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamin dhurriyata ba'duha min ba'd. Hakika Allah amemteua Adam na Nuhu na familia ya Ibrahim na familia ya Imran katika walimwengu. Hao Mungu amewateua, si watu wa kawaida, lakini hao ni wazazi, ni vizazi ambavyo vinavyotokana katika generation generation, lakini wao kwa wao. Alu Imran ambao wanaokusudiwa ndani ya Qur'ani ni Mariamu, baba yake, mama yake, dada yake na kaka yake. Fahum khamsatu ashkhas, hao ni watu watano. Maryamu baina al-istifai al-awwal wathani. Maryamu huyu ambaye tunayesema kwamba ameteuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ameteuliwa zaidi ya mara moja. Kuna kuteuliwa mara ya kwanza na kuteuliwa mara ya pili. Lamma nazalat almalaikatu ala Maryam, pindi malaika walipomjia Maryam, idh biha tadhkuru li Maryam istifaaha marrataini, wanamzungumzia kuhusu kuteuliwa kwa Maryam mara mbili. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh qalat almalaikatu ya Maryamu Inna Allaha astafaki wa taharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Kumbuka pindi malaika waliposema kumwambia Mariamu, hakika Mungu amekuchagua na akakutahirisha na akakuchagua katika wanawake wa ulimwenguni. Kwa hiyo hapa kuna istafaki, kisha taharaki, kisha pakaja istafaki tena, maana yake amekuchagua akakusafisha, kisha akakuchagua katika wanawake wa ulimwengu. Fallahu taala istafa Maryama marrataini, Mungu amemchagua na kumteua Mariamu mara mbili. Marratan ala wajhi al-umumi, mara akiwa pamoja na wengine, biitibariha ibnatu Imrani fahiya wahidatu min ali Imrani, kwa kuwa yeye yuko katika familia ya Imrani na familia ya Imrani imechaguliwa katika walimwengu, bila shaka Mariamu anaingia. Lakini vile vile Mariamu amechaguliwa ala wajhi alkhusus, kama yeye katika ile familia amechaguliwa, maanake familia nzima imechaguliwa. Lakini mara ya pili ni kwamba Mariamu amechaguliwa yeye mwenyewe, maanake kuna kuchaguliwa kwa familia kwa pamoja na kuna kuchaguliwa kwa yeye mwenyewe. Biitibariha Maryamu allati yuiduha Allahu biwiladati ibni biduni abi. Kwa nini Mungu amchague mara ya pili baada ya kwamba amemchagua mara ya mwanzo akiwa pamoja na wengine? Ni kwa sababu Mariamu hususan yeye atakuwa ni mama ambaye atamzaa mtoto asiokuwa na baba. Kwa hiyo Mungu anamchagua kwa mara ya pili. Fadalalatu listifai alawali yakhtalifu an dalalati listifai thani. Huu uteuzi wa mwanzo na uteuzi wa pili ni vitu viwili tofauti. Fal istifau alawwal bimaana al-ijtibau wal-intiqau, uteuzi wa mwanzo ni kwamba wenyewe wamechukuliwa wakawekwa wakatengwa pembeni, kwamba nyinyi ni tofauti na wengine. Fallahu ishtaba Maryama wantaqaha min baini nisai, Mungu amemchagua Mariamu katika wanawake. Wa akhadhaha min bainihim, akamchukua kutoka katika hao. Wajaalaha mahalla litahqiqi amrihi, akamfanya ya kwamba jambo ambalo unalotaka kutimiza inabidi liweze kupitia kwa huyu mwanamke na si wengine. Ama alistifau thani, ama uteuzi wa pili wa kumteua Mariamu, bimaana atafdhili, ni kumfadhilisha Mariamu. Fallahu faddala Maryama ala nisai alamin, Mungu amemfadhilisha Mariamu katika wanawake walimwenguni. Walistifau thani thamaratu lilistifai alawali wa natijatun lahu, huu uchaguzi wa pili ni tunda ambalo linaloambatana na uchaguzi wa mwanzo. Mungu alipomteua na kumwandaa kwamba huyu ndiye ambaye atakayechukua majukumu ambayo unayotaka kutekeleza katika ulimwengu, imempelekea jambo hili linamfanya kuwa ni bora kulikoni wanawake wengine ambao wanaopatikana katika ulimwengu. Fa indama ishtaba Allahu Maryama wakhtaraha min baini nisai, Mungu alipomchagua katika wanawake wote akasema wewe ndiye ambaye nimekuteua katika jambo hili. Faqad faddalaha bidhalika ala baqi nisai alalamina, ni kwamba amemfanya kuwa juu ya wanawake wengine waliosalia katika ulimwengu. Al-istifau al-awwal istifau qiyam, uchaguzi wa mwanzo ni uchaguzi ambao unaoambatana na qiyam, ai anna Allaha mayazaha bil imani, Mungu amemfanya kwamba si mtu wa kawaida kiimani, wasalahi na kiwema, walkhuluqu at-tayyib, na tabia ambayo iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo Mungu amemfanya ya kwamba imani ya Mariamu ni imani iliyokuwa juu, kutenda kwake wema ni kutenda ambako kulikokuwa juu, tabia yake ni tabia ambayo iliyokuwa juu. Mwanamke mwenye kujitandia, mwanamke mwenye kumnyenyekea Mola wake, Mwanamke ambaye anabaki katika chumba chake huku akimwabudu Allah, haiendei haramu, hafanyi lolote ambalo lililokatazwa na Mola wake, kama tulivyoashiria katika darasa lililopita. Ingawa hakuwa nabii, lakini hakuwahi kumkosea Mola wake. Manake si katika watu ambao tunaweza kusema kwamba ni maasumina au maasumati, lakini licha ya hivyo ni kwamba hakuweza kumkosea Mola wake. Istifau thani, uchaguzi wa pili, kana ala nisai alamin, uliambatanishwa na wanawake wa ulimwenguni. Mungu akamfanya kuwa juu. Fahuwa amru la yakunu linisai alalamin, hili jambo ambalo amepewa Maryam ni jambo ambalo wanawake wengine hawawezi kulipata. Wa minha alwilada fasatakunu Maryam ala namti faridi fihi. Katika haya mambo ambayo yanayowahusu wanawake, mojawapo ni jambo la kuzaa. Maryamu uzaaji wake ni uzaaji ambao wanawake wengine hawaupitii. Wanawake wengine kusema waweze kuzaa, ima aingiliwe na mwanaume katika ndoa au nje ya ndoa, au ziwekwe mbegu za kiume katika mwanamke kwa njia ya kimatibabu ili aweze kunasa mimba. Lakini Maryamu yote hayo ametakasika nayo. Kuzaa kwake ni kuzaa ambako kumetofautiana na wanawake wengine. Tukhalifu fihi nisaa alalamin, yeye Maryamu ametofautiana na wanawake wengine katika hili jambo la kuzaa. Walikaitakuna ahlan lidhalika alistifai alkhas, kwa kusema huyu Maryamu aweze kuwa kiumbe ambaye anayestahiki kuchaguliwa kwa sababu ya kufanya kazi hiyo ambayo Mungu hataki mtu mwingine aweze kuifanya isipokuwa yeye. Yaqulu taala, Mungu anasema ya Maryamu kunuti lirabbiki wasjudi warkai marakin, ewe Maryam, mnyenyekee Mola wako, sujudu kwa wingi kwa ajili ya Mola wako, shirikiana na wenye kufanya ibada kwa wingi. Haya mambo haya ambayo Maryamu anaamrishwa ni mambo ambayo atakayomfanya aweze kuwa bora katika wanawake na apewe uteuzi ambao wanawake wengine hawawezi kufikia. Faumirat bikathrati alibada walqunuti wasujudi warukui, akaamrishwa kufanya ibada kwa wingi, kusujudu kwa wingi na kurukuu kwa wingi. Litakuna ahlan lihadhihi alkarama, ili karama za Mungu ziweze kumiminikia na astahiki kufanya jambo ambalo watu wengine hawawezi kulifanya. Walitakuma bishukuri hadhihi neema, na vile vile aweze kushukuru neema ambazo alizopewa na Mola wake. Fayuqalu, inasemekana innaha kanat taqumu fi salati hatta tafattarati qadamaha alaiha salamu. Katika kitabu Qisasul Anbiyai juzu la pili ukurasa wa 374 wanasema ya kwamba alikuwa akifanya ibada mpaka miguu yake inapasuka kwa kusimama sana. Huyu mwanamke si mwanamke wa kawaida. Kam hiya naqiyatun safia, mwanamke ambaye amesafika kiasi hicho, ibada kwa wingi, unyenyekevu kwa wingi, kujiepusha kufanya makosa kwa hali ya juu na kujilazimisha kufanya yale ambayo ameamrishwa na Mola wake kwa hali ya juu. Huyu ni kiumbe ambaye anastahiki kweli kuweza kuitwa ya kwamba ni mbora katika wanawake ambao Mungu aliweza kuwaweka katika ulimwengu huu. Amezaliwa katika nyumba ambayo ni nyumba ya elimu. Baba yake alikuwa ndiye imamu katika maimamu wanaoendesha mambo ya kibani Israeli. Mungu amemjalia Mariam aweze kukua na kulelewa chini ya malezi ya nabii wa Mungu. Neema za Mungu zikamteremkia katika njia ambayo hakuna kiumbe yoyote anaweza kujua neema hizo zilimfikia vipi Mariamu, ikiwemo matunda ambayo aliyokuwa anapata, riaya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kumpa ya kuweza kulelewa katika malezi ambayo yaliyokuwa mazuri, ilhamu ambayo mama yake ameweza kupewa aweze kuifanya kwa ajili ya kufanya nadhiri ya kwamba huyu atakuwa ni mfanyakazi za Mungu. Haya yote yameyafanya Allah subhanahu wa ta'ala aweze kumfanya kwamba ni mtu aliyekuwa khaswa kwa ajili ya kufanya ibada, liyaj'alaha khaswatan muharraratun lahu, ili aweze kumfanya huyu mwanamke kwamba ni kiumbe mwenye kujishughulisha na mambo ya kumwabudu Mola wake. Wahaya alaha alhayata walaisha tahta kanafi nabii karimi, mazingira ambayo aliyomwandalia ya kuweza kufanya alelewe na nabii wa Mungu ili aweze kupata tabia nzuri zilizokuwa za kinabii, naye si mwingine huwa Zakaria alayhi salam. Inaingia katika uteuzi ambao utakaokuja kupatikana baadaye, kwa sababu tayari amekwisha kupata mazingira ambaye anaruhusu lile jambo likubwa litakapotokea aweze kukabiliana nalo. Waqaddama laha rizqa almunawwa shamil, riziki ambazo alizoweza kupata zenye kuwa katika chumba chake zilizoweza kupatikana sehemu nyingine na ambazo hazipatikani katika musimu huo, ni dalili ya kuonesha ya kwamba ana karama za Mola wake na yuko anamwandalia jambo likubwa.
Walam tatawaffar hadhihi al-umuru limraati ghairiha, haya mambo ni mambo ambayo hakuna mwanamke mwingine aliweza kutokewa nayo, ni mambo haswa kwa ajili ya Maryam peke yake. Mahma balaghat min salahi wa taqwa, mwanamke yoyote japokuwa uchamungu wake umefikia daraja ya juu, mambo ambayo Mariamu amepewa na Mola wake hayakuweza kulingana na ya kwake. Ya Mariamu bado yangaliki juu. Wa hadha huwa al-istifau al-awwal laha alqaimu ala al-intiqai wal-ishtibai. Huu ndio uteuzi wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao unaoambatana na kutofautishwa na wanawake wengine wowote wale, bali ni uteuzi wa pekee ambao Allah subhanahu wa ta'ala alitaka uweze kuwa kwa huyu mwanamke ambaye baadaye atalifanya jambo likubwa, jambo ambalo halijawahi kupatikana katika ulimwengu huu, nalo ni la kuweza kumpata mtoto asiyekuwa na baba. Uteuzi wa Mungu wa kumteua huyu mama ni uteuzi ambao unaoambatana na kusafishwa na dosari dosari za kibinadamu. Faqad safaha wa khallasaha min ashawaibi, Mungu amemwondolea dosari za kibinadamu. Wataharaha min aladnasi wal arjas, akamwondolea manongwa manongwa ya moyoni, aibu aibu ambazo binadamu wanakuwa nazo. Wastafaha Allahu ala nisai alalamina wafaddalaha alaihinna jamia, akamfanya kwamba ni mama bora zaidi ya wanawake wote wa ulimwenguni, akawa ni juu katika waliokuwa juu. Fi injabiha alwaladi min duni abi, kwa kumfanya yeye kumzaa mtoto wa kimuujiza asiyekuwa na baba. Haithu khassaha wahdaha bihadhihi alayati albahira, yeye pekee Mariamu ndiye mwanamke ambaye tunaweza kusema ya kwamba ana mtoto ambaye hakuwahi kupata baba. Wengine wote wana watoto, lakini watoto wana baba sawasawa, au ni baba wa nje ya ndoa au ndani ya ndoa, lakini baba yupo, isipokuwa Mariamu ndiye wa pekee ambaye jambo hili la kimuujiza limeweza kumtendekea. Mariamu mama yake na Isa, at-Tahira, mwanamke ambaye amesafika. Mariam al-Karima, Mariamu mwanamke ambaye ni mkarimu. Mariam al-Afifa, Mariam ambaye ni mwanamke ambaye amehifadhi utu wake, Si mwanamke ambaye anajiacha kwa kuvaa hovyo kama wanavovaa hovyo wanawake wengine. Si mwanamke ambaye anaingiza ndani mwake wanaume, huyu anatoka na mwingine anaingia. Hapana, ni mwanamke ambaye anajua utu wake, anajua heshima yake. Akivaa anavaa kama mwanamke mwenye kujijua, akitembea anatembea kama mwanamke mwenye kujijua, akisema anasema kama mwanamke mwenye kujijua, na akisimama mbele ya Mola wake anasimama kama kiumbe mwenye kujijua ambaye anajua ukubwa wa yule ambaye aliyeweza kumuumba. Huyu mwanamke si mwanamke wa kawaida. Maryamu almustafahu ala nisa ila alamin, Maryamu almustafa ala nisa ila alamin, Maryamu ambaye ni mwanamke ambaye ameteuliwa katika wanawake wa ulimwenguni. Laqad waradat hadhihi shahadatu li sayyidati al-Azra'i fi al-Qur'ani al-Karim. Haya yote ambayo tumeyazungumza kuhusikana utukufu wa huyu mwanamke usiokuwa wa kifano ni mambo ambayo Qur'ani, kitabu cha Mungu, kinashuhudia. Ma anna rasulana sallallahu alayhi wasallam huwa fil madinati almunawwara kana yakhudu hiwaran wa niqashan amiqa ma'a nasara dalilun ala anna alqur'ana kalamillah wa mazharu min mazahiri al-adli wal insafi fil Islam. Qur'ani imeshuhudia utukufu wa Maryam, umuhimu wa Maryam, namna alivyokuwa juu katika watu waliokuwa juu, ni siddiqa katika masidiqina. Qur'ani kupitia kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imempa sifa hizi, licha ya kwamba Mtume wa Mungu Muhammad anafanya munakasha na kujadiliana na manaswara ambao wasiomwamini yeye, lakini hasemi kilichokuwa kibaya kuhusikana Maryam, kwa sababu manaswara wenyewe hawamwamini Muhammadi kwa sababu wanadai ya kwamba wanamfata Isa na wanaimani kwamba Maryamu ni mama mtukufu, na mtume wa Mungu anajua ya kwamba Isa ni mtume wa Mungu na Maryamu vile vile ni mama ambaye aliyekuwa mtukufu. Huyu utukufu anausema kupitia maneno ya Mungu ambayo yameshuka kwake ndani ya Qur'ani. Na hii ni kuonesha ya kwamba Uislamu ni dini ambayo haifichi ukweli, ni dini ambayo inakipa kila kitu haki yake. Ingekuwa ni dini ambayo isiyokipa kila kitu haki yake au yenye kuficha ukweli, isingesema kwamba Mariamu ni mwanamke aliyekuwa bora, ni mwanamke aliyekuwa teule, ni mwanamke aliyekuwa juu ya watu wote. Pamoja na hivyo, huyu utukufu ambao Uislamu unaosema kwa huyu mwanamke bado unazungumza ya kwamba ni kiumbe cha Mungu, ni kijakazi katika vijakazi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini si mwanamke wa kawaida, ni mwanamke ambaye ameteuliwa na Mungu uteuzi uliokuwa haswa. Mal iltifati bi anna al-isharati ila tuhri huna isharatu dhati baghzi dhalika lamma labasa Isa alayhi salamu min shubuhati lam yatawarrau alyahudu an yalsiquha bimaryami tahira mu'tamidina ala anna hadha almawludu la mithala lahu fi alami nnasi fazamu anna waraahu sirru la yusharrif. Isa ni mtoto ambaye amezaliwa katika njia ambazo zisizokuwa za kawaida. Hili jambo lilipelekea Mayahudi wasimsalimishi mama yake na tuhuma zilizokuwa mbaya, kwa sababu ya kumleta mtoto ambaye asiyekuwa na baba. Qabahahumullah. Mayahudi hiki ambacho walichoweza kukifanya si kitu ambacho kilichokuwa kizuri. Wa huna tazharu azamatu hadha dini. Kwa ajili hiyo tunasema ya kwamba dini ya Kiislamu inadhihirisha uzuri wake, wayatabayanu masdaruhu an yaqini, na vile vile inaonesha ya kwamba imetoka sehemu ambapo kuna yaqini. Faha huwa za Muhammadi Rasulullah, huyu ni Muhammadi mtume wa Mungu, alladhi yalqa min ahli alkitabi ma yalqa, ambaye Anapata maudhi kutoka kwa watu walokuwa kabla yake, watu wa kitabu ambacho kilichokuwa kabla yake, Mayahudi na Manaswara. Mina takdhibi wal-anti wa shubuhati, wana kengeuka kufata yale ambayo anayowafundisha, wanamzingishia baadhi ya vitu. Wa fil muqabil, lakini huyu Muhammadi kwa tabia zilizokuwa nzuri na dini iliyokuwa bora, yeye huwa yuhadithu an rabbihi bihaqiqati Maryami alazima. Pindi anaposema kuhusu Maryamu anasema ukweli ambao umetoka kwa Mola wake, wala hafichi ukweli. Watafudhiliha ala nisai alamina bihadha alitlaq, anasema Maryamu ni mwanamke ambaye amewekwa juu katika wanawake wa ulimwengu. Hakuna anayeweza kusifia mtu ambaye anaazimishwa na watu waliokuwa upande wa pili katika hali hii kama dini yake si dini ya kweli. Kwa hiyo Uislamu ni dini ya kweli kwa sababu ni dini ambayo mwenye haki inampa haki yake. Maryamu ana haki ya kusema kwamba ameteuliwa na Mungu, kweli aliteuliwa na Mungu. Ametoka katika familia bora, kweli ametoka katika familia bora. Amemzaa mtoto kimuujiza, kweli amemzaa mtoto kimuujiza. Mungu anampenda Maryamu, ndiyo Mungu anampenda Maryamu. Mungu amemsifu Maryamu, ndiyo Mungu amemsifu Maryamu. Yarfauha ila ala al-afa. Uislamu ni dini ambayo inamuinua Maryamu, inamuweka juu kabisa. Wa huwa fi maradhi munazarati ma alqaumi alladhina ya'tazuna bi Maryam. Mtume Muhammad anamuweka juu Maryamu na kumsifia kwa sifa za hali ya juu, na hali ya kwamba yuko anazungumza na watu ambao wanaona ya kwamba Maryamu ni kiumbe bora, bali wengine wanasema ya kwamba ni mama wa Mungu. Wengine wanaona ya kwamba huyo wakati wa kufanya ibada wanamuomba yeye, lakini Muhammadi mtume wa Mungu anawaambia huyo si Mungu wala si mama wa Mungu, bali ni mwanamke ambaye Mungu amemteua kuweza kumpa jambo ambalo wengine hawawezi kulifanya. Mayahudi hao, Manaswara hao, yattakhidhuna min ta'dhimiha mubarraran liadami tasdiqihim bi Muhammadi, wanamchukua Maryamu kwamba ni kigezo cha kutokumwamini Muhammadi. Lakini licha ya hivyo, Muhammadi hawatumii Mayahudi kwa kuweza kumdhalilisha Maryam, bali anamsifu zaidi na kumpa heshima yake ambayo anayostahiki. Mayahudi hao hawataki kumwamini Muhammadi kwa sababu wanadai wanamwamini Isa na mama yake, liadami imanihim bidini aljadid, wenyewe hawataki kuamini dini mpya ambayo iliyokuja ya Uislamu iliyoletwa na Muhammadi, kwa sababu wanasema ya kwamba wanataka kushikilia kile ambacho kilichobaki au kilichoweza kumtangulia, nayo ni dini ya Isa. Uislamu ni dini ambayo inasema kweli. Fa ayu sidqin wa ayu azama, ukweli ulioje na utukufu ulioje. Wa ayu dalalatun ala masdari hadha dini wa sidqu sahibihi al-amin. Uislamu ni dini ambayo inayoonesha ya kwamba imetoka sehemu ambayo iliyokuwa safi, na yule ambaye ameifikisha akiwa ni mwaminifu, naye si mwingine ni Muhammadi. Ametufundisha kuwaheshimu mitume, akatufundisha kuwaheshimu wema, akatufundisha kuweza kuwa na tabia za kusema ukweli, akatufundisha kuweza kuwa na tabia za kutokusema uongo, akatufundisha tuweze kuwa waaminifu wa kutekeleza amana. Na katika amana ambayo ameweza kutekeleza huyu Muhammadi ambaye ni mtume wa Mungu, amani ya Mungu iweze kuwa juu yake, ni kuweza kutufahamisha ya kwamba Isa ni nabii wa Mungu, ni kuweza kutufahamisha ya kwamba Mariamu mama yake na Isa ni mwanamke ambaye asiyekuwa wa kawaida, ni mwanamke Mwenye kuwa na sifa za hali ya juu, ni mwanamke aliyekuwa mcha Mungu, ni mwanamke ambaye anamnyenyekea Mola wake, ni mwanamke ambaye Mungu amemteua na akamteua katika kuwa katika familia iliyokuwa bora, na akamteua katika kuchukua majukumu ambayo hawezi kumpa mwanamke mwingine isipokuwa Mariamu ndiye mwenye kustahiki kubeba majukumu hayo, nayo ni kuweza kumzaa mtoto ambaye amezaliwa kwa neno la Mungu. Tuishie hapa siku ya leo hadi pale ambapo tutakapokutana tena, tukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tulichokisema tukakosea kwa upungufu wa elimu na ubinadamu aweze kutusamehe, na kile ambacho tulichosema tukapatia tunamuomba atulipe sisi na nyinyi wasikilizaji. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.